Ilikuwa ni safari ndefu yenye kuvuka milima, mabonde, kupotea, lakini bahati nzuri tunafika eneo hili, tunakutana na Bibi Mponda ambaye kwa sasa hana makazi kufuatia nyumba yake kubomolewa na mvua nyingi za mfululizo.
Mvua tu ilikuwa kubwa sana, ikanyesha, tukaona kiwanda baadhi ya kule kunaanza kumong'onyoko, ilivyomong'onyoka basi ule uzito wa kule ulivyotoka kule bondeni kuja hapa, mpaka pote vyumba vyote vitatu vikabomoka kwa siku moja. Mnasikia? Kikabomoka kwa siku moja, kikabakia hichi hapo kimoja juu, nikawa naishi. Siku ya nne kikabomoka tena. Basi nikawa sina mahali pengine pa kuishi, nikachukuliwa na jirani nikapelekwa mahara kwenda kukaa, ndio hapo ninapoishi mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Nako kuna maji hivyo hivyo hivyo. Hapa nilimuita kaka yangu huyo mnayemuona hapo, anatoka Kingugi, nikamwambia kaka, uje kunichukua kwa sababu niko hapa napo vile vile panatweka maji kwa sehemu hiyo niliokaa. Ni hali ndio hiyo niliokumbaya.
Pole sana.
Asante.
Okay, kwa hiyo labda unategemea pengine kwamba utajenga nyumba mahali hapa hapa?
Sina pengine, hapa hapa ndo nilipokaa toka mwaka 74 niko hapa.
Hauoni kwamba labda pamemonyoka na hapafai tena kwa ajili ya kuendelea kukaa?
Nitafanyaje? Sijui kama kuna mategemeo mengine nitasaidiwa kwenda kukaa popote, naweza kwenda kukaa, lakini hasa hapa ndio sehemu yangu.
Na hitaji lako ni nini pengine?
Hitaji langu nimepata, hitaji langu kama nitasaidiwa nitashukuru.
Na uongozi labda serikalini unauomba nini?
Uongozi wa serikalini, naomba nipate nafasi ya kukaa ama nipate masaidizi kama panawezekana nijenge hapa nikae na wajukuu zangu na mimi mwenyewe.
Rahabu naye ni mmoja kati ya waathirika wa mvua hizi na nyumba yake kubomolewa na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Japo sio yote, lakini anaishi kwa wasiwasi baada ya nyumba yake yote kuwa na nyufa, huku ikiashiria kubomoka wakati wowote. Anasema ni vile tu sina pa kwenda, nitafanya nini?
Tumelala tu, tumeamka, tunastukia ufa, kila tukilala kunajiachia mpaka vimeanguka vyote viwili kwa siku moja.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa juzi kuamkia jana.
Na nani mvua za juzi za kuamkia jana?
Mvua za juzi kuamkia jana.
Okay. Na kwani hili eneo lilikuwaje? Kwa sababu inaonekana ni kama limemomonyoka hivi.
Hili eneo lilikuwa tu flati, huku kwetu kote tulikuwa tupo juu, lakini tunashangaa ni ukaona kuja tu mmong'onyoko kunaachia.
Na tatizo lilianza lini la momonyoko?
Tatizo limeanza tangu mwaka jana. Mwaka jana tatizo limeanza likabomoa nyumba huko chini, likaja ndio likamalizia huku juu na bado linaendelea.
Pole sana. Huko ndani kuna hali gani?
Ndani kuna hali mbaya sana. Yani hapafai.
Hamuogopi kuendelea kukaa kwenye nyumba ambayo inamomonyoka sasa? Kwa sababu ni nyumba yote, si ndio?
Yani kiufupi nyumba mzima ina matatizo na saa yote inaweza ikaanguka yote.
Poleni sana.
Ushapoa.
Mmejaribu labda kufika sehemu husika na kuomba au kuomba kushughulikiwa kwa hili tatizo?
Tumejaribu kufika serikali ya mitaa, kweli alikuja mwenyekiti wakaangalia angalia, lakini bado tunaona hakuna kinachoendelea.
Poleni sana. Ni nyumba ngapi mpaka sasa ambazo zimebomoka kwenye hili eneo?
At least kama nyumba 6 au 5 hivi. Yaani kwa hivi vyumba viwili vinaweza vikafika hata katika milioni 4 au milioni 5. Yaani gharama kubwa, kwa maana tulianza kuchimba kuanzia chini, tuliweka kokoto, nondo, lakini wapi.
Na vipi sasa kwa sasa nini ambacho wewe unakifikiria ama unakiamua kufuatia tatizo hili?
Yaani ninachokifikiria sina ninachokifikiria, sema naomba tu kama utapatikana msaada tusaidiwe. Maana yani hali ishakuwa kwetu ngumu.
Poleni sana. Taarifa za kufariki kwa bibi ambaye alikuwa akikaa katika eneo hili la kwenye hizi nyumba ambazo ikiwa ni miongoni mwa nyumba ambazo zimemomonyoka ziko vipi kwa nyinyi majirani zake?
Taarifa bibi nyumba yake ilivyoanguka alipata kama na mshtuko, pressure.
Kwa hiyo hakukaa siku mbili tatu akafariki.
Safari yetu haikuishia hapo. Tulienda moja kwa moja hadi kwa mwenyekiti wa mtaa. Kwa bahati mbaya, kutokana na majukumu yake ya kikazi, hatukuweza kumkuta ofisini kwake. Lakini hapa tunamkuta msaidizi wa mwenyekiti huyo, na hapa anafunguka na kueleza haya.
Habari mlizoziona hizo habari ni sahihi, lakini mpaka sasa hivi hatua iliyochukuliwa tumepeleka mbele ya ngazi ya juu kuripoti matukio yote yaliyotokea kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuja kwenu na kulitambua hilo na kuona. Kama wageni wetu mmefika, karibuni. Tunaombeni mje leo na siku nyingine kuona matukio, na tuna matukio mengine mpaka mabonde ya maji hapa. Kuna nyumba fulani zimeingiliwa na maji, zipo nyingi tu kama nyumba 10, nazo kuna maji mengi tu. Kwa hiyo tunaomba msaada ngazi ya juu, kama kuna uwezekano tupate msaada huo ili tuweze kulitatua hilo tatizo. Hizo tulipata taarifa kutoka kwa mjumbe ndugu Ramadhani Mbarami, na tukaenda kuangalia kule, tukaona kweli nyumba zile zimeporomoka, na ikabidi tupeleke ngazi ya juu. Tukaanzia kupeleka kwanza kata, kata wamepeleka juu wilayani. Mategemeo yetu kama viongozi wa ngazi ya juu kutoka wilayani, kama watakuwa wamepanga mipango vizuri ili waweze kusaidiwa ili wale wapate mahali pa kujihifadhi.
Aliyekuandalia makala hii ni mimi Given Mashishanga, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa pamoja na Anthony Kamonga. Nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu na social media zetu, Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, lakini pia unaweza kudownload app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android ama iOS. Na hapo utakuwa kwanza kupokea habari na matukio mbalimbali. Kufikia hapa sina la ziada, na nikusihi tu wewe mtazamaji wa Global TV, endelea kuwa pamoja nasi. Asante na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.